Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Baadhi ya nchi za kusini mwa ulimwengu zimetoa wito wa kutilia maanani wasiwasi wa Urusi kuhusu suala la makazi ya Ukraine, afisa wa ngazi ya juu wa Umoja wa Ulaya amesema baada ya mkutano kuhusu mfumo wa amani huko Davos. Anasema wakati washirika Global South kwa ujumla walionyesha huruma na hatima ya wa Ukraine na mateso yao, wengine walisisitiza haja ya kujihusisha na wasiwasi wa Urusi, alisema, akiongeza kuwa miongoni mwa wajumbe kutoka kusini walikuwa wawakilishi kutoka Brazil na Afrika Kusini ambao walikuwa hasa wakati wa majadiliano. Kwa ujumla wajumbe 83 kutia ndani 18 kutoka Asia na 12 kutoka Afrika walishiriki kwenye mkutano huo. Pamoja na safu ya kuvutia maafisa wa ngazi ya juu wa Ukraine, upande wa Ukraine uliwasilisha matokeo ya vikundi vya kazi juu ya idadi ya vidokezo vya mpango wa amani, nukta ya 6 juu ya uondoaji wa wanajeshi wa Urusi na kukomesha uhasama, nukta ya 7 juu ya haki na 8 kuhusu ulinzi wa mazingira, hoja 9 kuhusu kuzuia kuongezeka kwa kasi na hoja 10 kuhusu uthibitisho wa mwisho wa vita, usalama wa chakula na masuala ya kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kutekwa kwa watoto, pia alijadiliwa. Alisema Ukraine iliweka dhana ya tukio hilo la kazi ya makundi kama juhudi ya kuandaa mkutano wa kilele wa amani wa siku zijazo ambao wangependa kuufanya katika siku za usoni. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema hapo awali kwamba mamlaka ya Urusi imewahamisha watoto kutoka eneo la migogoro kihalali kabisa ili kuokoa maisha na afya zao na haijawahi kutatiza kuunganishwa kwao na familia zao. Chanzo cha Umoja wa Ulaya kilisema washirika wa magharibi wa Ukraine wameonyesha uungaji mkono usio na shaka wa Ukraine na mipango yake ya amani na wito wa Global South kuweka wazi kwa Urusi umuhimu wa kuheshimu katiba ya Umoja wa Mataifa na kanuni zake za msingi kwa maslahi ya usalama wa kimataifa. Umoja wa Ulaya ulikiri uungaji mkono wake wa kanuni za mpango wa amani wa ZELENSKY wenye pointi 10 na dhamira yake ya kuendelea kuunga mkono Ukraine kwa muda mrefu kama inachukua, kwa imani kwamba Baraza la Ulaya linalokuja litachukua uamuzi unaohitajika juu ya msaada wa kiuchumi wa euro bilioni 50. Davos iliandaa mkutano wa 4 wa washauri wa usalama wa kitaifa kuhusu fomula ya amani ya Ukraine mnamo Januari 14 na ulianzishwa na Uswizi na Ukraine. Mikutano mitatu kama hiyo ilifanyika mwaka 2023. Mikutano ya hivi punde zaidi inafanyika Malta mnamo Oktoba 28 na 29 na ilikuwa ni mwaka 2023. Kwingineko, inaelezwa kuwa iwapo nchi za magharibi zinataka mazungumzo kuhusu Ukraine zinapaswa kuacha kuipatia Kiev silaha. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema akitoa maoni yake kuhusu taarifa ya shirikisho la Uswizi la mambo ya nje kwamba Urusi inapaswa kujumuishwa katika majadiliano ya amani. Akihutubia mkutano wa wanahabari kwa Davos mapema siku hiyo, Cassis alisema kuwa juhudi zinafanywa ili kuleta Urusi katika majadiliano ya amani kuhusu Ukraine iliyopatanishwa na nchi nyingine na kusisitiza kwamba mkutano wa amani hauwezi kufanyika bila ushiriki wa Urusi. Kwingineko, kutoka katika uwanja wa kivita kwa siku ya leo ya Jumatatu ni kwamba mifumo ya ulinzi wa anga imeangusha makombora matatu ya Kiukraine katika wilaya ya Fatezsky ya mkoa wa Kursk. Gavana wa eneo hilo Roman Starovoit anasema kupitia Telegram. Anasema kulingana na maelezo ya awali, mifumo ya ulinzi wa anga imeangusha makombora matatu ya Kiukraine kwenye wilaya ya Fatezsky. Shukrani kwa watetezi wetu. Mwisho wa kumnukuu. Kumbuka vita bado vinaendelea huko Urusi dhidi ya Ukraine. Kwingineko ni kwamba vikosi vya kundi la vita vya Urusi Mashariki vimeshambulia kikosi cha wanajeshi wa Ukraine karibu na Yelizavetovka kusini mwa Donetsk. Msemaji wa kundi la vita Alexandra Godriev anasema kulingana na yeye, vituo 8 vya muda, kitovu cha mawasiliano cha anga kisicho na rubani pamoja na ndege zisizokuwa na rubani na magari 4 na hadi askari 40 waliondolewa. Afisa huyo wa jeshi alisema kwamba wakati wa kupambana na silaha hizo za kikundi cha vita kwa kutumia mifumo ya Lancet na FPV drones ziliweza kufuta mizinga miwili karibu na Velikaya Novoselka na Vremevka Dana na Gvozdika, bunduki za kujiendesha zenyewe karibu na Drobovolie, Novokrainka na Prechisukrainka, pamoja na mitambo ya M777 na FH-70 pamoja na Hoza karibu na Kantarinovka, Poltavka na Yelizavetovka pamoja na mitambo mingine. Kwingineko, Ukraine imepoteza karibu wanajeshi 200 ambao ama waliuawa au kujeruhiwa na magari kadhaa ya kivita katika makazi ya Krynky kwenye benki ya kushoto Dnieper wiki iliyopita. Gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo anasema. Kulingana na Saldo, huku kukiwa na homa ya mafua na kiwango cha magonjwa ya kupumua miongoni mwa wanajeshi wa Ukraine ambacho kinaongezeka, wengi wana majeraha makubwa makubwa. Kwingineko, taifa la Russia linapaswa kujumuishwa katika mchakato wa usuluhishi wa amani nchini Ukraine. Kupitia mkutano na waandishi wa habari kwenye kongamano la uchumi wa dunia huko Davos, anasema tunapaswa kutafuta njia ya kuileta Urusi katika mijadala ya amani. Hakutakuwa na amani ikiwa Urusi haiwezi kutoa maoni yake. Kulingana na mwanadiplomasia huyo mkuu wa Uswizi, wajumbe kutoka nchi 83 wanashiriki katika mkutano wa washauri wa usalama wa kitaifa kuhusu fomula ya amani. Mikutano mitatu kuhusu fomula ya amani ilifanyika mwaka 2023. Mikutano ya hivi punde zaidi imefanyika Malta mnamo Oktoba 28 na 29, 2023. Nikikurudisha tena katika uwanja wa kivita, mfumo wa makombora wa kutoka ardhini hadi angani wa kundi la Urusi la Battle Group West umezuia jaribio la wanajeshi wa Ukraine kufanya shambulio la anga dhidi ya mitambo ya kiraia katika mwelekeo wa Kupiansk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Vile vile, vikosi vya jeshi la Ukraine vimeshambulia kijiji cha Tekino katika mkoa wa Kursk nchini Urusi kwa kutumia ndege zisizo na rubani, huku mtu mmoja akijeruhiwa kwa bomu. Mkuu wa mkoa Roman Starovoit anasema kupitia Telegram. ZELENSKY kwenda Uswizi kuimarisha uungaji mkono wa kimataifa. Rais Volodymyr Zelensky anakwenda nchini Uswizi leo Jumatatu akiwa na dhamira ya kuendelea kuimarisha uungaji mkono zaidi kutoka kwa washirika wake katika wakati vita baina ya Ukraine na Urusi vinakaribia mwaka wa pili. Tangazo la ziara hiyo limetolewa na ofisi ya kiongozi huyo usiku wa kuamkia leo Jumatatu. Akiwa nchini Uswizi, ZELENSKY atakutana na viongozi wakuu wa mabaraza mawili ya bunge la nchi hiyo, viongozi wa vyama vya siasa pamoja na rais wa Uswizi, na kisha kuhudhuria kongamano la uchumi duniani linalofunguliwa leo huko kwenye mji wa Davos. Ziara hiyo ilitangazwa saa chache baada ya Ufaransa na Ujerumani kusisitiza azma yao ya kuendelea kuiunga mkono Ukraine katika vita dhidi ya Urusi. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi hizo mbili wamesema kwa nyakati tofauti kuwa watakuwa pamoja na Ukraine kwa muda mrefu kadri inavyohitajika. Korea Kaskazini yarusha kombora la masafa marefu. Taarifa za Korea Kusini zimesema Korea Kaskazini imerusha kombora la masafa marefu lililoangukia kwenye bahari ya Japan. Korea Kaskazini hiyo ni katika muktadha wa kuongezeka mivutano na matamshi ya uchochezi kutoka Korea Kaskazini. Ingawa aina ya kombora hilo haikufahamika, nchi hiyo hivi karibuni imekuwa ikifanya majaribio ya roketi za kisasa aina ya Hwasong-18. Bado haijabainika kombora hilo liliruka umbali gani, lakini walinzi wa pwani wa Japan wamesema kitu ambacho kinaweza kuwa kombora la masafa marefu kilichorushwa kutoka Korea Kaskazini tayari kilikuwa kimetua. Shirika la television la Japan limeripoti kuwa kombora hilo lilitua nje ya eneo la kiuchumi, eneo la bahari ambalo linazunguka ardhi ya Japan. Kwingineko, mkuu wa sera za kigeni wa AU anasema ni muhimu kusitisha vita Gaza. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya amesema kuwa ni muhimu kusitisha vita ukanda wa Gaza. Josep Borrell ameeleza hayo katika mazungumzo na viongozi wa ngazi ya juu wa nchi za Asia Magharibi walipojadili matukio ya karibuni huko Palestina. Shirika la habari la IRNA limeripoti kuwa Josep Borrell, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya, ameeleza kuwa kuna umuhimu sasa wa kusitishwa kile alichokitaja kuwa ni mapigano na kuachiwa huru mateka wote kwa kuzingatia kuuliwa Palestina 24,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, na pia hali ya kibinadamu ya kusitisha inayowakabili zaidi ya watu milioni 2 wakazi wa ukanda wa Gaza, ambapo hivi sasa karibu wote hao ni wakimbizi. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya ameashiria mazungumzo aliyofanya na viongozi wa Lebanon na kuongeza kuwa nchi hiyo inaendelea kuwapokea wakimbizi zaidi ya milioni 2 na kwamba ni majukumu mazito licha ya misaada muhimu inayotolewa na Umoja wa Ulaya na ya taasisi zinazohudumia wakimbizi. Tangu tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2023, utawala wa Kizayuni umefanya mauaji makubwa katika ukanda wa Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan dhidi ya wananchi wasio na ulinzi na madhulumu wa Palestina kwa uungaji mkono kamili wa nchi za Magharibi, huku jamii ya kimataifa na jumuiya za haki za binadamu zikinyamaza kimya mkabala wa jinai za Israeli. Kimya hicho cha jamii ya kimataifa kimeutia kiburi utawala haramu wa Israeli kuendeleza mauaji yake ya kinyama dhidi ya wanawake na watoto wa Palestina. Kwingineko, maripota wa UN wamekasirishwa na Ujerumani kuunga mkono mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni Gaza. Maripota wa Umoja wa Mataifa wameghadhibishwa na kitendo cha Ujerumani cha kuunga mkono mauaji ya halaiki yanayofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya wakazi wa ukanda wa Gaza. Siku ya Ijumaa, serikali ya Ujerumani sambamba na kupinga mashtaka kuhusu mauaji halaiki ya utawala wa Kizayuni huko Gaza, ilitangaza kuwa iko tayari kushiriki kwenye vikao vya mahakama ya kimataifa ya haki kama upande wa tatu ili kufafanua matumizi ya mkataba wa pande kadhaa. Maripoti ya Umoja wa Mataifa wamelaani hatua ya Ujerumani ya kuunga mkono utawala wa Kizayuni mkabala wa mashtaka yaliyowasilishwa na Afrika Kusini dhidi ya utawala huo kufuatia mauaji ya kimbari huko ukanda wa Gaza. Kulingana na ripoti ya shirika la habari la Anatolia, Balakrishnan Rajagopal, ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki ya makazi, ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba inashangaza kuona Ujerumani inapinga mashtaka haya tajwa kuhusu Israeli badala ya kuyaunga mkono. Naye Tlaleng Mofokeng, ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki ya afya, ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba Ujerumani ilifanya mauaji mengine ya kimbari katika historia yake. Wakati huo, Francesca Albanese, ripota maalum wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa, amelaani hatua ya Ujerumani ya kuunga mkono utawala wa Kizayuni na kusema Ujerumani haipaswi hata kidogo kuingilia mchakato huu kwa kuzingatia historia ya nchi hiyo. Kwingineko, Ibrahim Raisi ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kuwa Palestina imegeuka na kuwa kadhia ya kwanza ulimwengu wa mwanadamu. Ibrahim Raisi amesema hayo mjini Teherani kwenye kongamano la kimataifa la kimbunga cha Al-Aqsa na kuamsha hisia za ubinadamu za ulimwengu na kueleza kwamba Imam Khomeini, muasisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, alisema kuwa Palestina ni suala la kwanza la ulimwengu wa Kiislamu na kukombolewa Quds ni jambo la kipaumbele katika ulimwengu wa Kiislamu. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesisitiza kuwa mukawama, mapambano na kusimama kidete mkabala wa adui Israeli ndiyo suluhisho la kadhia ya Palestina, na kuongeza kuwa ikiwa mkondo wa kidhalimu hauelewi lugha ya mantiki na mazungumzo, basi mantiki pekee ni mukawama na mapambano. Kadhalika, Said Ibrahim Raisi amesema katika sera za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, suala la kuunga mkono kadhia ya Palestina na makundi ya mukawama na mapambano ni miongoni mwa ajenda za taifa hilo. Aidha, amehoji kwa kusema, hivi tunaweza kuwapuuza watu wanaodhulumiwa zaidi duniani? Ni lazima kumuunga mkono na kumtetea mtu ambaye anasimama na kujitetea yeye, dini na familia yake. Vile vile, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema katika kongamano hilo la kimataifa la kimbunga cha Al-Aqsa na kuamsha hisia za binadamu za ulimwengu kwamba uvamizi wa Israeli na ukaliaji wake kimabavu ardhi za Palestina unapaswa kukomeshwa na wakati huo huo mvamizi aadhibiwe na kulipa fidia. Vile vile amesema kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala bandia wa Israeli hakudhamini kwa namna yoyote ile usalama wa Asia Magharibi wala wa utawala haramu wa Israeli. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.